Hivi unajua kwamba unakosea sana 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 wakati unaachana na watu kwa mabaya. Yaani wewe unaachana na mtu, unachafua mtu, unaongea mtu mabaya, mlikuwa naye vizuri, mliishi naye vizuri, na ikafika muda mkatengana. Ni kushauri rafiki, mtengane kwa amani, na mkiachana usiende kumwongea yule mabaya. Ondoka kwa amani, sababu iko siku unaweza ukamuhitaji yule ambaye umeachana naye leo. Unaweza kuhitaji huduma yake, unaweza kuhitaji msaada wake huko mbele. Sasa ukiachana naye kwa mabaya, ukienda kumwongea vibaya, ukimchafua wakati mmeachana, huko mbele itakuja kukupata. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Yusufu anakuja kugundua ya kwamba Mariamu mchumba wake ana ujauzito. Biblia inasema akaamua kumwacha kimya kimya ili asimvunjie heshima. Unaona mtu wa hekima. Dunia ya leo ukiachana na mtu, yani ule ex wako, unaenda kumchafua, utamuongea mabaya, utaongea tena uongo. Alikuwa hivi, alikuwa hana nguvu za kiume, alikuwa mwanamke mbaya. Mlikuwa naye, mlikuwa mnafurahi, ulikuwa unamposti, huyu ndio my everything. Leo sababu mmeachana, anakuwa takataka, anakuwa mtu mbaya. Achana naye kwa amani, mwache aende zake kwa amani. Kesho unaweza ukamuhitaji, kesho mnaweza mkakutana huko mbele. Sasa mimi najiuliza, Yusufu angekuwa kama wewe ambaye unazoea kuchafua watu, angemwongea Mariamu vibaya, angemchafua ule mwanamke ni malaya. Wakati malaika alimwambia kwamba usimwache Mariamu sababu amebeba Yesu Kristo, angemrudia namna gani? Lakini sababu hali aliamua kuachana naye kwa amani, kimya kimya. Wakati malaika alimtokea, alirudiana na Mariamu vizuri na maisha yakaendelea vizuri, akamlea Yesu na Yesu akatimiza mpango wake iliyomleta hapa duniani. Achana na watu kwa amani. Acha hiyo tabia ya utoto, ya ujinga. Mumeachana na mtu, unaanza kumwongea vibaya, ukasahau na mema yote ambayo alikutendea. Mungu haziakiwi. Apandacho mtu atakivuna. Achana naye kwa amani. Acha kuchafuana we.
Bienve.